Wenu ameingizwa magereza. Kuna maiki ziko zizime hizo maiki njia ya magereza. Wakirudi watavunja vunja kila kitu, wakirudi watabomoa bomoa kila kitu. Dawa sio magereza. Okay. Gereza la tatu lifunguke. Na kuna kakiwanja kadogo hivi kanaleta mdomo mdomo sana. Mungu anasema kuna mmoja na kirokwake katika hiyo familia wanamchukia kwa ajili ya hicho kitu tu, nicho kitu tu, nicho kitu tu, nicho kitu tu, nicho kitu tu. Vita vikuje moja kwa moja. Kwa jina la Yesu. Kenda, kenda, potea, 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 potea kabisa, kimoja moja, potea na ondoke. Huyo maiti ondoke hapo nyumbani, hamna vita tena. Nakomesha vita, nakomesha vita. Hiyo ardhi haitamwaga damu, nafuta hiyo ardhi katika jina la Yesu. Hivyo vita vya ardhi hivyo, hivyo vita vya ardhi hivyo, hamna makaburi hapo. Nafuta makaburi, nafuta makaburi ya hicho kiwanja. Kuanzia leo nimefuta vita. Nyumba zijengwe, barabara zichimbwe na maendeleo yaletwe. Keti. Wasema watatu tu. Wanne. Piga Yesu makofi kabisa. Unaweza ukawa wakili wao. Uko tayari? Anyika kae. Keti. Wewe baki. Keti. Wangapi wanaamini anaweza?
Amina.
Dada, hebu shika hili jicho lako hivi. Uchafu ya utambuzi unaofanya kazi kinyume na mtoto. Naomba mtu unajua vizuri. Mpunguzie bezi yako. Eh? Sasa. Na kufungua giza moja ili nikutaje uwe smart. Kuanzia sasa. Namuunganisha na mtu muhimu duniani. Nafungua njia. Nafungua njia. Jini mahaba, ondoka mbele ya mtoto huyu, sio kwako tena, sio kwako tena, sio kwako tena. Huyu tunamleta kumtumikia Kristo, na Bwana anaandaa mtu mkubwa tu serikalini atakayekuja kusimama naye na atajibu majibu yake yote. Jicho hili nilimuona. Jesus. Yes, yes,